Wangu na habari kubwa kabisa.
Be. Ehe.
Habari zenyewe bwana kuhusu mtoto wetu. Mimi kuna kijana ameniletea barua anamtaka mke.
Ndio.
Sasa basi, wewe ikiwa ndio mama, nakupa majukumu haya. Ongea na mtoto wetu ili atuelewe. Isifikie hatua tunalitoa pesa siku ya ndoa tena mtoto anakimbia. Ili jambo lisitokee.
Hilo halina shaka. Neno umemwambia mtu mume wangu. Si unanijua? Eh?
Ndio maana yake.
Hilo limekwisha. Lisikupe shaka mume wangu. Hilo mimi nitalimaliza. Wala lisikupe shida. Si unanijua?
Sawa sawa.
Lefu langu kapuku na unga unga ili nipate buku. Ayaya dele machukuchuku losti adimu hata pombe nikinywa chibuku. Ayaya.
Mke wangu mimi kule kuwafunza utotoni.
Aka, hata sijaua funza umeanza hivyo mambo yako.
Sasa angalia kucho rafiki pato cha mwembe.
Mambo yako sitaki wala sijaua hata funza.
Basi nikuchekeshe. Kaja mpwangu na vinywele vyake pia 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 pia.
Ai.
Kaka hapa, mjomba, mimi kuna kitu nataka unishauri. Nikajua kashakwama. Sasa hivi akili imetengamaa.
Naita jambo la maana.
Basi kaka, mimi mjomba nimekaa nimefikiria sasa hivi nataka kuoa. Na wewe mpumbavu wewe. Wewe utaoa wewe. Unaweza kumhudumia mwanamke? Una nini, una kazi? Basi nimemswaga hapa, nimempa maneno yake kaka vinywele kama matawazimu yule.
Ila mume wangu una hila. Hapana, umezidi. Sasa afanyaje? Kakuletea jambo la heri, anataka kuoa, wewe unaenda kumkandia. Akuoa kwake wewe unasirika kitu gani? Wewe hutaki kuletewa mkamwana kwenye mziki unamsemanga. Anataka kuoa unamkandia. Afanye nini yule kijana jamani? Mbona unamfanyia hivyo lakini?
Hivi ana kazi gani yule? Huyo mwanamke atamhudumia nini?
Wanakubaliana wenyewe mapenzi.
Mapenzi kubaliana. Wewe utakubali ukae bila kula?
Sijasema hivyo.
Atamlisha nini mtoto wa watu anataka kumuoa? Alafu nikwambie wewe na dada ndio mnamharibu yule mtoto. Alafu salamu hizi yeye kashazipata. Ila nakupa yeye akamwambia na wifi yako. Yule mtoto siungi mkono kuoa kwa ajili alikuwa nayo.
Alafu nikwambie kitu. Hilo swala la kusema sisi tunamharibu unatukosea. Kwa hiyo sisi ndio tunamtuma katongoze yule, si ndio manake? Au ataka vile milele. Wewe mbona una mke? Sasa swala la kusema sisi tunamharibu na nini?
Atafute kazi apate pesa kumhudumia mwanamke, sio akakaa kipuzi puzi.
Wewe tena umezidi. Mwenzangu.
Sasa kwangu, hebu twende ndani sasa.
Nini?
Twende ndani.
Kufanya nini? Sasa.
Mke wangu naye.
Niache bwana wewe sitaki.
Ai, acha hizo.
Unaona la ya mke. Wewe unamkataza mwenzio kuoa.
Sana hata ndio.
Toka hapa.
Hapo
Hapo.
Tunavuta pumzi bila shuru, kuna Mungu. Kuna giza pia na nuru, kuna Mungu. Nachotaka washukuru, kuna Mungu. Yeah, kuna Mungu. Tunavuta pumzi bila shuru, kuna Mungu. Kuna giza pia na nuru, kuna Mungu. Nachotaka washukuru, kuna Mungu. Yeah, kuna Mungu.
Kinachokuliza kitu gani? Kuna msiba hapa? Wewe hata ukilia. Umenielewa? Hata ukilia haikusaidii kitu. Mahali sisi tushapokea, wewe utaolewa tu.
Lakini mama, mimi simpendi huyo mtu aloleta barua.
Hata mimi babako nilikuwa simpendi ujue. Lakini nimeolewa, wameniozesha wazazi wangu na nimekaa naye mpaka nimemzoea na sasa hivi tunapendana. Kwa hiyo na wewe nenda utamzoea na mtapendana. Unataka kututia aibu? Eh?
Mama, wewe si mwanamke kama mimi. Nipe basi uhuru wa nafsi yangu mama. Nampenda Kebi.
Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Mtoto nilivyomchukia, nilivyokuwa simpendi yule mtoto, ungenijua wala usingeasema hayo. Hiyo aibu unayotaka kututia, nakwambia hapa uipati. Sisi ndio wazazi wako. Kama sisi ndio wazazi wako utaolewa tu. Ulie mpaka utoke machozi ya damu.
Mama.
Wa Msimbazi.
Kebi. Oh, maskini Kebi.
Niambie.
Ah, mambo.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Pia baba.
Fresh. Kuna jambo nataka unishauri. Maana wewe ndio rafiki yangu ninayekutegemea. Na kwa sasa tumekuwa kama ndugu. Nimeletewa barua. Natakiwa kuolewa. Lakini aloleta barua sio Kebi. Sijui nafanyaje hapo.
Wewe ndio unanichekesha. Masozi shoga yangu. Umeletewa barua. Unamwaza Kebi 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 Kebi. Huyo Kebi ndo nani? Eh? Masozi olewa. Mimi mwenyewe bahati naitaka. Wewe unafikiri mimi napenda ninavyokaa hapa nyumbani? Eh? Yaani hiyo ni bahati, tena huo sio ushauri. Masozi olewa.
Lakini mimi simpendi. Mapenzi yangu yote yapo kwa Kebi.
Hivyo Kebi ameshakupa kitu gani cha thamani ukikaa unamkumbuka? Kula kwenye hajui anakula nini. Kulala kwake shida. Maisha yenyewe yake tabu. Bado tu umeng'ang'ania Kebi Kebi Kebi, mimi sijui kumuelewa. Masozi kama umepata bahati ya kuolewa, olewa. Kebi atakupotezea muda wako. Hey.
Mimi nimempenda hivyo hivyo Kebi. Siko tayari kuwa na mwanaume mwingine yoyote yule zaidi ya Kebi. Awe na maisha magumu, awe na maisha mazuri, ndio chaguo langu. Nampenda kuliko wanaume wengine wote.
Sasa Masozi wewe, endelea kung'ang'ania mfupa alioshindwa kula fisi, unautaka wewe ung'ong'ote.
Hali yangu hali tete, sina kibanda, kazi yoyote.
Siko tayari kumpoteza Kebi mimi.
Hivi nawaza umenipendea nini mimi, nitakufubaza kipato changu cha chini mimi. Hivi nawaza umenipendea nini, nitakufubaza mie hali yangu duni.
Hebu nipe mrejesho ya yale niliyokutuma. Umefikia wapi?
Tatizo lako wewe baba Masozi hutaki kuniamini. Mimi nimekwambia neno, umemwambia mtu kukiambia kisiki, lakini hukuweza kuelewa. Masozi nimepanga naye, nimechimba naye visiki, nimenyanyuka naye, Masozi amekubali kuolewa.
Amekubali?
Bali ndio hiyo.
Eh bana. Haya anasema mama yako hayo. Yako hivyo na wewe unatambua haya.
Yaani mimi mkubwa namshangaa sana. Yaani ifanya kama vile mwanae Masozi hamjui jinsi alivyo. Mama, wewe akili za Masozi unazijua vizuri. Amekukubalia kweli? Au ndo amekubalia mdomoni, kesho na kesho kutwa aje atuzalilishe si hapa? Watu washajazana hapa uwanjani kwenye shughuli, vyakula vishapikwa, mnamwangalia bi harusi ndani hayupo. Masozi sio mtu mzuri. Haya mama, wewe jiaminishe.
Sasa mimi nimekwambia una tatizo gani? Eh? Mimi nimekwambia nimeshaongea na Masozi na amekubali kuolewa. Yule si mwanangu? Eh? Masozi mimi sio mama yake. Sasa kwa nini usiniamini mimi?
Mimi naogopa kudhalilishwa bi mkubwa. Tutakuja kudhalilika katika familia yetu hapa kwa ajili ya mtu mmoja Masozi.
Labda nikukumbusheni tu kwa hili. Kama litatokea hilo niliambia unalozungumza wewe, nitaanza kumkanyaga mikwaju yeye mama mtu. Ndio.
Mimi nimekwambia baba Masozi, Masozi amekubali kuolewa. Kwa nini hutaki kunielewa? Wewe unanionaje mimi?
Ndio kubali.
Si unanijua mimi? Sasa kwa nini asikubali? Kakubali na ataolewa. Wewe hivyo hujanichunguza tangu asubuhi na fulani, kwa nataka uniweke chini uniulize nipate kukujibu. Masozi kakubali kuolewa.
Sasa nasemaje? Iwapo kama atakuwa amekubali, natoa yule naingiza kingine. Lazima huyu bwana naye apate mke.
Nakwambiaje?
Hivyo hivyo.
Kwanza usiwaze huku, kwanza tufanye sherehe ya Masozi hapa. Nataka kuleta kisiki, tuchimbe kisiki hapa. Umenielewa? Tuchimbe kisiki, niimbe mwenyewe kwa furaha yangu. Hey, watoto wenyewe ni hawa wawili, wa kike na wa kiume. Haya, kwa nini leo nisimalizie swala langu? Nakwambia nataka niimbe mwenyewe. Na mnonela mwanangu, wala sina wasiwasi, ikisha ndoa yenu kifa basi bakala.
Mimi nasema siku hiyo. Siku hiyo.
Wewe
Mimi nasema
hey!
sisahau.
Unaisahau vipi?
Watajaa watu hapa, mtaa wote watanitambua.
Watu hapa, yani mume wangu
Kwa kazi kama nataka umani.
Haki ya Mungu natamba hapa. Mimi natamba hapa. Ah!
Wote funga mtaa siku hiyo.
Mwanangu amenitoa nini? Amenitoa fawa.
Umeona?
Hivi ndio kabisa.
Mtoto wa Kiislamu kuolewa.
Ah! Eh bana. Yaani siku hiyo.
Baba, kaa tena chini tayari. Kaa chini. Bwana una furaha sana kama ndio siku ya shule imetimia. Kumbe kaa.
Hapana, siku yani siamini baba.
Usije ukadondoka maana mguu yako unajua mibovu baba.
Ni kweli baba, lakini siamini yani. Haki ya Mungu. Alhamdulillah.
Hatari.
Ah! Mwanangu.
Sikuwa na sababu yoyote ya mimi kukataa. Wazazi wangu wamenilazimisha. Nitafanyeje? Nisamehe Kebi. Najua unaumia, lakini sina jinsi. Naomba tu nikutakie maisha mema.
Kuvumilia siwezi, stresi za penzi zanitesa kichizi. Nilikuwa kibonge, nimekuwa mwembamba kwa mawazo kipenzi. Uchangamfu umepotea kwangu, sina furaha. Ndoto zangu uje kuwa mke wangu, uwe mama. Shetani gani lilofanya kagairi upendo? Aye, shetani gani lilofanya kagairi mapenzi? Mayo, siniache, siniache baby yo. Unajua nakupenda sana mwenzio, mwenzio, mwenzio. Siniache mimi natoa kilio. Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza.
Kinachokuuliza kitu gani?
Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza.
Una msiba?
Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza.
Hata ukilia haikusaidii kitu.
Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza.
Mahali sisi tushapokea, wewe utaolewa.
Lakini mama, mimi simpendi huyo mtu aloleta barua.
Hata mimi baba yako nilikuwa simpendi ujue.
Sina hata mkoko, natembea kwa ngoko, lefu langu msoto na unga unga, chaka la mbugeto, kama umesekwa sento, mtani wao ni mabeto, muda wote ni visanga. Itakuwaje mi pesa sina, kufumbua mafumbo, sina kiki wala jina, tangu nemba sina tunzo, kilembo umeumbika, unahitaji matunzo. Ayaya, unahitaji matunzo. Naunga unga, naunga unga, naunga.